Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maneno alipata kusema, thalathun, mambo matatu, laisa li ahadin minan nasi fihinna rukhsatun, haipatikani kwa mmoja yoyote miongoni mwa watu ndani ya hayo mambo matatu ruhusa ya yeye kukwepa jukumu lake kama mwanadamu. Haipatikani ruhusa ya yeye kutafuta njia nyingine ya kulikimbia jambo lake kama mwanadamu. Katika hayo matatu ruhusa hiyo haipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anayaeleza yale matatu, la kwanza kabisa, namba moja, aliliweka birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini angalia hata lugha aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, alisema musliman kana au kafira, ni mamoja huyo mzazi wako awe ni Muislamu. Sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maneno alipata kusema thalathun, mambo matatu, laisa li ahadin minan nasi fihinna rukhsatun, haipatikani kwa mmoja yoyote miongoni mwa watu ndani ya hayo mambo matatu ruhusa ya yeye kukwepa jukumu lake kama mwanadamu. Katika hayo matatu ruhusa hiyo haipo. Namba moja aliliweka birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini angalia hata lugha aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, alisema musliman kana au kafira, ni mamoja huyo mzazi wako awe ni Muislamu safi, hana magendo, hana makandokando, ambaye wewe binafsi unaweza ukajifaharisha naye, au kafira, au huyo mzazi wako alikuwa ni kafiri kabisa,